Naam, mwadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo. Na kwenye tabia chwara ambayo basi ningependa tuangazie asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kuna tabia ambazo zingine za kiajabu ajabu ambazo basi ni vema tuweze kuziangazia. Naam, tabia ipi ambayo tuangazia asubuhi ya leo? Naam, kuna hii tabia. Mtu ambaye wewe ni mlokole, unampenda Mungu vizuri, sawa. Lakini cha kushangaza pale ni kwamba unaweza ukakaa 1 hour, 2 hours, 3 hours, 5 hours ukipiga mshene, unachapa maneno ya watu. Oh, unajua nani? Hey, siku hizi anajifanyanga, yule anajifanyanga tu ameokoka. Ako hivi na hivi. Unaweza chapa mshene for a number of hours. Maneno tu ambayo haitakufaidi kivyovyote, lakini unachapa, unaongea stories za watu, vile sijui nani ako vipi, vile nani hawezi faulu, vile nani alisema nini, unaweza ukaongea. Lakini hata dakika 5 kusoma Biblia. Dakika 5 tu kusoma Biblia huwezi. Na kama wewe ni mmoja hapana unaniambia, hiyo ni tabia chwara. Yaani unaweza enda kwenye mtandao, uchukue simu, uende kwenye Facebook, WhatsApp na kadhalika. Unachukua 3 hours umekaa non-stop, umekaa mpaka usikii kwenda haja ndogo ama kubwa, whichever. Usikii kwenda msalani, uko tu pale kwa simu. Rrr. Lakini ibada ikichapwa tu, ibada imalize 1 hour. Unasema huyu pastor kwani hajui tuko na shughuli zingine? Huyu pastor kwani hawezi maliza mahubiri? Kwani 1 hour peke yake, hata wacha 1 hour, 45 minutes. Unaanza kuteta. Na saizi unakaa kwa simu 3 hours, 5 hours. Umekaa tu. Si kwamba unafanya biashara online, si kwamba hakuna, uko tu pale kuchat, kusoma wengine wameandika nini, mshene pia wengine wamesema nini, hivyo tu uko tu pale. Inashangaza kwamba huwezi ukaomba dakika 10, mfululizo dakika 10 tu, lakini wacha ukae uanze kuongea, unajua Man U, unajua Chelsea, unajua Arsenal, unajua Manchester City, unajua Liverpool. Unataka kuongea juu ya hizo timu, mnaweza ongea 5 good hours. Mnaongea juu ya mpira, unaongea kuhusu riadha, oh timu yetu ya Kenya, oh Harambee Stars, oh hey. Lakini dakika 10 tu kuomba ukae kwenye maombi hauwezi. Na wewe ni mlokole unasema kwamba Bwana asifiwe. Ai, asi, hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo achana nayo, la sivyo itakumeza pole pole, utajipata haupo tena. Mtu akwambia ati Bwana asifiwe ndugu fulani, namwambia mzuri. Haya, chunga sana. Anyway, hiyo kama basi ulikuwa hujui, hiyo ni tabia chwara. Kwako wewe mwenyewe tu ni tabia chwara, maana itakuzalia matunda ambayo hukutarajia. Popote pale ulipo bana, tenga muda, panga time yako vizuri, kuwa na wakati wa kuomba. Wewe ni mlokole bana, maisha yetu haya ni ya kiroho. Kwa hivyo na kwa kuomba unaingia katika hali ya kiroho, unanena na Mungu, unamuelekeza. Maana Mungu pia anahitaji fellowship yetu. Tuongee pamoja naye, tusemezane naye, tumuombe. Si kwamba hajui kile tunataka, lakini alisema ombeni pasipo kukoma. Kwani hakujua? Hapana, anajua. Kwa hivyo nasi tuombe, tuombe. Tenga muda, soma maandiko. Hapo kwenye maandiko utapata, hiyo ndio katiba yetu kama walokole. Kuna instructions, kuna baraka zako pale, usipojua hutazipata. Tenga muda, wacha mambo ya mshenetu. Kama lazima uongee, si uongee, uadvise mtu, mpe ushauri, muongeleshe, mtie mtu moyo na kadhalika. Lakini mshene tu, mdomo tu, huwezi omba dakika 5, huwezi soma Biblia, unalalamika tu church imechukua muda mrefu na dakika 30. Ai. Unasema hata zile sheria za COVID zirudishwe. Kisa na maana pastor anahubiri sana. Ishindwe mfululizo. Hiyo tabia ishindwe mfululizo. Anyway, ni kwenye sehemu ya Vijimambo nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Tabia chwara, ai, achana nayo. Tabia chwara, achana nayo. Naposema kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Victor Mandala, shalom, God bless you. Tuzidi kusemezana zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.